Of Gen Z imefanya kazi. Sahii Murkomen mwenye nilimuona kwenye mitandao, nilimuona hata kwa media, ambaye anajipiga kifua, ana majivuno ya maneno, anasema ati kiatu yenye amevaa ni 800,000, anasema saa yake ni 900,000, anasema mshipi ni 50,000. Wacha nikwambie Murkomen, kiburi japo huwa kuna kuanga na aibu. Naye sasa tunakuambia Murkomen, ukae ukijua saa hii sasa ni nyumbani umeenda, na sasa wewe na kiburi chako enda ukakule kiburi chako.
Aende mjengo.
Tunakuambia wewe Kindiki, ambaye ulikuwa umetutishia, ulikuwa unasema unataka utuue.
Ni 500.
Sasa wacha tukwambie Kindiki, saa hii sasa jua maisha yako wewe. Sasa saa hii Gen Z watakuja kukusalimia. Hiyo ni kitu tunakwambia Kindiki, kama unaenda ushago, chunga hizo mbuzi zako vizuri, lakini ukae ukijua lazima salamu utapewa.
Tumkumbushe
Wacha tukukumbusha wewe Moses Kuria. Moses Kuria, tulikujua sana. Hata nakumbuka wakati mmoja ukakuja ukatabiri kifo cha baba Raila. Nikashangaa kukuona kwa Raila amekukaribisha mkikula lunch na familia yenu. Saa hii sasa wacha nikwambie Moses Kuria, kamekuramba. Nakwambia wewe Nakhumicha, ambaye wewe ambaye ni bibi ya Wetangula, ambaye wewe ndo ulikuwa unafuatana Wetangula nyuma, alafu wewe ndo ulikuwa unaongea vibaya, hata wale madaktari wenye wamekushinda hata kwa masomo unawaongelesha vile unataka. Saa hii sasa jaribu uongee na Nakhumicha. Enda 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 Wetangula akufanye PA wake, akufanye PA wake. Na bado nasema Aisha Jumwa, ambaye uko na kesi ya mauaji, ambaye wewe ndo ulikuwa unaongea vibaya wakati ulichukuliwa na Ruto, uliongelesha baba Raila vibaya. Saa hii sasa wacha tukuone Kamiti. Tunataka Kamiti. Nyinyi ma CS wote, kila CS, hata Linturi mwenye alipatianga watu mbolea ya sumu, tunakutaka Kamiti.
Iko open sahi bana.
Kamiti iko open. Ruto wakati alienda Amerika alipatiwa 1 trillion aendelee kuongeza majela. Kumbe hizi majela zilikuwa za 21 CS.
Yes.
Na sasa Ruto tunakuambia kama vijana na kama wenye tumepigania taifa letu, kama hutafanya hivyo bro, hata we nyumbani tunakupeleka. Maana saa hii sword ya Gen Z inakata kote kuwili na itawakata.
Asante.
Sisi tunasema hivi, nikiongea kitu kingine nikimalizia, ninakuambia Sakaja ambaye our Green Army wamekosa mshahara 7 months. Hawa ni watoto wa watu, wanalipa manyumba, wako na wazazi, wako na wake, wanatumia fare kutoka mbali kuja kufanya kazi. Sakaja, kuna wale macartels ambayo wako hapo ndani ambao hao hawataki hawa vijana walipwe. Kuna wazee wa miaka 60 ambayo asubuhi wanakuja wanasaini wanaenda, mwisho wa mwezi wanalipwa 60,000. Sakaja, tunakuambia osha nyumba yako vile Ruto aliosha nyumba yake, na kama hutafanya hivyo Sakaja, bado tutakuvisit.
Sawa.